Kaka yako Chagama Mungu amemjalia kapata ushehe kidogo. Sisi wengine tulikimbia madrasa kwa Shehe Mlawa, lakini dini ipo. Mie nafunga. Wewe inakuwaje mwezi wa Ramadhani unaongwa kitu na unapokea? Nakuuliza, au muogopi Allah Subhanahu wa Ta'ala? Au muogopi Mungu?
Kaka, basi mimi nisamee, hiyo simu irudishwe tu, mimi niendelee na mambo yangu mengine.
Wanadamu tuna imani, wanadamu tuna imani.
Simu gani wewe ulipewa?
Mimi sijui simu gani, ila ina thamani kama 850,000.
Hiyo simu thamani yake 850,000 iko wapi?
Anayo kaka Chagama.
Ah, Chagama dogo naongea naye naelewana naye vizuri tu fresh na noma. Sasa sikia. Mimi nina shida. Mama anaumwa kweli kweli. Kuna dawa zinatakiwa zipatikane. Na pia nimeongea na mjomba, nilitaka niwapeleke kuna sehemu ambapo yuko mama, lakini amegoma. Ila kugoma kwake sio shida. Shida kubwa pesa. Sasa naiuza hiyo simu ili nipate pesa nimpeleke mama hospitali. Lakini wewe nitakugea hata shilingi 20,000 kwa ajili ya kununua kijola cha kuswalia Idi. Ila nenda kuongea na Chagama. Sijui umeelewa eh?
Lakini kaka, hiyo ni dhambi, tungerudisha tu hiyo simu ili tuendelee na mambo mengine.
Nyoko, dhambi vipi? Mbona ikakutumia? Au hajawahi kukutumia hata siku moja wale kugea simu? Katulipa nini sie? Usimtie hasira bwana. Kama kaka natumia pesa yake hapo kama alivyokutumia wewe. Lakini ufanye toba. Kisha umlete hapa aje kuoe. Ni sio kuchezea chezea tu. Sawa? Umeelewa? Shemeji huyo kwanza mzuri, kama kakuonga simu ya 800,000, unafikiri anatumia simu ya shilingi ngapi? Wani kaona nina Chagama. Wabillahi tawfik.
Mimi nashindwa kukujibu kwanza kwa sababu umesema hapo ulipo jikumbuki. Labda tu nikuulize ya kujiongezea. Hapo ulipo unajijua hii ni jinsia gani?
Mimi ni mwanaume.
Basi kumbe kuna baadhi ya vitu navikumbuka. Nisikilize nikwambie. Mimi ninachokijua, yule ni dada yako. Mmezaliwa vipi mimi sijui. Na kama labda ana viashiria vya kukupenda, kukutamani, kukuongopea chochote, ni muongo. Ana mbinu zake mbadala. Kwanza ule hatongozwagi. Nikakuona yuko ndani ataka kumendemende. Dada yako. Una lingine au? Kwa sababu kama majibu amekulizisha, niende kwenye masuala yangu ya upato. Jamani, kungu hajapoa hapa mtaani. Masuala ya kudai, masuala ya nyumbani, masuala ya hii hapo unanipotezea muda. Kwanza huku tu mpaka nimekujibu, nimekustai. Nitaka ulete maokoto, ila nimekuona kigonjwa gonjwa. Wajiseme watu kinyenyele. Nataka kuwa kwenye upato au una lingine hilo hilo.
Sawa, nashukuru.
Haya, sawa.
Sasa mbona huyu dada anasema yeye ni mke wangu? Mimi nimeoa lini? Na kwa nini niwe kwake? Okay.
Ah, che. Subiri kwanza. Kabla hujakwenda kusali. Mimi mwenzako nimechanganyikiwa. Nimekutana na Lau, Lau kaniambia siku kuna simu amekugea wewe. Na hapa hakuna futari, hakuna kitu chochote. Tuchukue hiyo simu tukaiuze ili tupate futari. Umeelewa?
Sawa, lakini siku nyingine anza na kusalimia kwa sababu hata dini ndio inaelekeza hivyo. Isitoshe, hiyo simu unayozungumzia wewe nimemkabidhi mjomba Chendu.
Aji. Wewe Chagama una akili kiasi gani wewe? Unampaje mjomba Chendu hiyo simu sasa? Sasa hivi umeshindwa kunipigia mimi simu kwamba bana wewe Lau kapewa simu yenye thamani ya 880,000, si 880,000, si 850,000. Ningekuja haraka haraka ningechukua hiyo simu. Mama anaumwa, futari hakuna, mjomba saidii chochote, unaenda kumpa simu yenye thamani hiyo. Una akili wewe?
Sawa, fanya mimi nimekosea kaka. Lakini pia kwa nini unatembea na kipenzi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Acha hayo mambo, mjomba yuko wapi? Niambie mjomba yuko wapi? Kipesi nini?
Mjomba yupo nyuma huko.
Ah, sawa.
Serikali ilinisomesha na ikaniamini kwa sababu kama wewe. Hivi unafikiri unaweza kunifelisha? Hmm? Nilishakutana na watu sugu, majangili zaidi yako wewe. Huwezi kunifelisha. Unahisi nikikuua nitapewa lawama na mtu yoyote? Ngoja nikuonyeshe.
Ah, mjomba, nimekuita huko pembeni kwa sababu sisi kwanza ni watu wazima. Wewe umezaliwa na mama yangu, yani mtu na dada yake, lakini mimi pia nimezaliwa na dada, ndo yule Lau. Ndio maana wewe unachukia sana mambo ambayo anayafanya mama. Sijui amekukwaza kitu gani huko nyuma mpaka leo umpendi dada yako. Lakini mimi bado sijawahi kumchukia Lau, niko naye sambamba. Umeona udugu unapokuwa tofauti hapo, unavutana, damu nzito kuliko maji. Sijui mwenzangu wewe, kwa mama ni damu au maji? Niko hapa kwa ajili ya kuzungumzia kile ambacho alichokisababisha Lau dada yangu mimi. Sasa hapo umenielewa mjomba eh? Inavyosemekana kuna simu yalimpa Chagama, Chagama naye kaja kukupa wewe hiyo simu, ambayo simu hiyo hiyo uliizungumzia wewe ile aliyepewa dada, kama unaikumbuka, simu fulani ya shilingi 65,000. Mimi nikasema basi acha nikaichukue ile simu kwa mjomba ili nikaiuze, kwa sababu tayari ameshadhini na dada yangu
Unadhani unaweza kunishinda? Hmm? Unajifanya kiburi, si ndio? Hutaki kusema eh? Laptop iko wapi? Alafu wewe kijana mdogo sana, kwa nini umejiingiza kwenye ujangili? Hmm? Unashirikiana na watu ambao unajua kabisa mimi nawatafuta na ninawahitaji. Mimi najua lazima utasema tu, labda kama mimi sio Detective Pepe.
kimakosa. Maana yake kamtumia dada yangu kimakosa. Sasa nikiuza ile simu shilingi 65,000, mjomba nikakupa 20, mimi mwenyewe nikaishi na 25, kaka yake Chagama kazuia 20, yeye aliyedhini asubiri dhambi zake akagongwe marungu huko anapokwenda. Tumekosa nini kama ndugu wa kifamilia? Kwa hiyo mjomba, naomba ile simu na mteja wangu anaitwa Lama Mkumbange, huyo chapu.
Umejaribu kujieleza vizuri tu na umeyapangilia maneno yako ili nikuelewe, na ni kweli nimekuelewa, ila siwezi kutumia pesa ya haramu, na chengine nimeshamrudishia mwenyewe simu yake.
Kiukweli kabisa nimepata mjomba potwa ngoma. Haki ya Mungu. Unatupa fuko la hela katika mtaro wewe, maji machafu, una akili wewe? Samahani kwa tusi mjomba, lakini kuna lingine kubwa kabisa katika moyo wangu. Hiyo simu unarudishia mwenyewe ni simu yenye thamani ya 850,000. Unarudishaje hivyo? Haya, bila alivyomtumia dada yangu, unaweza kurudisha usichana wake?
Haya mwenzangu, niambie maendeleo yako kwa sasa, unaendeleaje?
Kwa jeraha nililolipata naona kama sio kubwa, ila tatizo ni ndani ya kichwa changu, nasikia maumivu makali sana. Yaani kama utaweza, naomba unisaidie kufika kwa daktari ili akanifanyie check up ndani ya kichwa changu nijue kuna tatizo gani limetokea.
Lakini samahani dada yangu, umesema wewe ni mke wangu, kwa maana kwamba utakuwa unanijua sana, unanifahamu vizuri. Sasa kama unanifahamu, naomba unisaidie. Mimi naitwa nani na ni mtu wa wapi? Lakini pia kama utakuwa unawafahamu ndugu zangu, naomba uniambie ni kina nani, ni kina nani? Alafu mimi nimeamka niko ndani kwako, sijui nimefika fikaje. Wakati unanikuta ile eneo la tukio ambapo nimepata hiyo ajali, nilikuwa na nani na nilikuwa na kitu gani? Kwa sababu mimi ninachokumbuka ni kitu kimoja tu ambacho nilikuwa na pikipiki na maeneo ni maeneo ya guest. Tofauti na hapo sikumbuki kingine chochote.
Na kuuliza mjomba, rudisha simu. Basi rudisha na usichana wake sasa. Rudisha usichana wake sasa katika hilo. Maana kama umechanganyikiwa.
Kwani ina thamani ya shilingi 65,000 ima 850,000.
Ya 850,000 sema ningetaka nikupige mjomba. Sema tu kitu kimoja tu ambacho ulichokifanya wewe umekosea. Weka ichukue ile simu. Nakupa laki hizi. Mimi nitabaki na sita, tutaishi mimi na wewe. Sio umeelewa?
Nadhani ulichoniitia na kukipangilia ili nikuelewe, nimekuelewa na majibu niliyokupa ni sahihi. Simu nimemrudishia mwenyewe.
Mjomba, utachezea vivumbasi wewe mpaka unakufa. Haki ya Mungu, ubadilishe hayo maisha. Mjomba atachezea madamu pogo pogo, wewe mjomba utanuka dawa akiwa unapotembea kwenye daladala. Hii 850,000 si Google hiyo, haki ya Mungu jamani, ningekuwa damu ningepiga picha bibi za kuposti. Hai, nyumba hii bwana, hii tumeomba kimaskini, haki ya Mungu. Mjomba akili ana. Dada mwenyewe akili ana. Haya, mtu umepewa simu, unashindwa kuibalance mwenyewe ukasema kaka, simu hii hapa hii. Kisiri siri umeongea mwenyewe. Aka tungebaki sisi mimi na yeye dadangu lao. Lau mzembe. Kalaga ba.
Ninachokijua mimi, wewe ni mume wangu. Unaitwa Moses. Na kuhusiana na pikipiki, mimi sijui, sikuikuta pikipiki na sikukukuta maeneo ya gesti. Watu walinifuata hapa na nikaja eneo la tukio. Na kuhusu ya pikipiki, mimi sijaikuta. Mimi nilikukuta wewe na pembeni yako kulikopo na laptop na sio eneo la guest. Na ninavyotaka tu kuikaribia ile laptop, kuna kijana alipita akaichukua akakimbia nayo. Mimi sikumjali, nilikujali wewe mume wangu. Nikakaa chini na nikaanza kukusaidia. Ndo kama vile tukakupeleka hospitali, ulivyopata afueni ukarudishwa hapa nyumbani, lakini ukiwa haujifahamu na bado unanichanganya kusema mpaka dakika hii bado haukumbuki chochote kuhusiana na wewe. Kuna muda naamini ni kweli, lakini kuna muda nahisi kama unaniigizia.
Hapana dada yangu, sio kwamba nakuigizia, ila ukweli uliopo ndo huo. Sina kumbukumbu yoyote.
Na pia nilikutana na mkaka mmoja anaitwa Mweusi, na kwa maelezo yake anahusika kabisa na matatizo uliyoyapata. Ila kitu kikubwa alichoniambia, anataka flash yake. Inavyoonekana hiyo flash ni chanzo cha matatizo yako wewe. Haya, unaweza ukaniambia hiyo flash iko wapi na ina nini?
Flash.